Muungano unaosimamia hakimiliki za wasanii nchini umelalama kufuatia kuzuiliwa kwa malipo ya wasanii ya takriban shilingi milioni 30. Wasanii hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Lazarus Muli wametaja kuzuiliwa kwa malipo hayo kama ukiukaji wa haki za wasanii nchini, huku akitoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo ili wasanii wapate haki yao.
Tuko na challenge sababu ya serikali ambayo ni yetu ambayo imetuongoza upande wa regulations. Our regulator anatusumbua na chanzo kikubwa cha kutusumbua ni sababu ya pesa za wasanii ambazo ziko zaidi ya milioni 300 zimekusanywa na zinaingia katika akaunti ya serikali ambayo regulator ndio anaoperate hiyo account. Kwa hivyo tungetaka rais uweze kuingililia na pesa za wasanii ambazo ziko katika akaunti za serikali zikaweze kuja tuwapatie wasanii wetu.
Lazarus aidha amewanyoshea kidole cha lawama baadhi ya viongozi serikalini anaosema wanajaribu kuingilia utendakazi wa muungano wa MCSK, akiwataka kuacha kusambaza taarifa zisizo za kweli kuhusu uongozi wa muungano huo.
Tuko na waimbaji hapa na hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kumwonyeshea kidole Mutua kwa ile kazi anayoifanya. Kwa hivyo tungetaka aheshimike, tunataka aheshimiwe, maana sisi tunamheshimu hata kama ni mfanyikazi wetu. Ulipoingia Music Copyright Society of Kenya, uliahidi wasanii kuwa mabilionea. Billions of shillings, millions of shillings, hundreds of millions ziko pahali tunajua. Pambana kabisa, tuko nyuma yako na hakuna mtu atakungusa.
Wasanii hao walitoa wito huo walipohudhuria hafla ya mazishi ya babake Ezekiel Mutua, afisa mkuu mtendaji wa MCSK katika eneo la Kabaa, Mwala, kaunti ya Machakos, ambapo mwenda zake aliombolezwa kama shujaa wa jamii aliyeipenda na kuidhamini familia yake.
He was a hero, a great pillar, a support system for many, a hard-working and a strong individual who provided for and defended everyone, especially his family. Nau was selfless and lived for others, always willing to help, especially the needy and the vulnerable. He was highly principled and stood firm for what he believed was in the general interest of everyone. Till we meet again, Nau, dance with the angels.
Caro Christopher, Undugu TV.
Ni mkono.